Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Twajua ya kwamba Mungu katika waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Korinthi anatueleza kwamba miili yetu, roho zetu ni kikao, ni hekalu ya Mungu. Hivyo ndivyo tunapata heshima na tunaipa heshima mwili. Hata tunapowazika watu tunapa heshima mwili wa huyu ambaye tunamzika. Ndipo tunapatia heshima mazishi na namna tunavyowasindikiza wenzetu katika mazishi. Hatuwezi kufanya mambo ambayo haipaswi kwa huyo mwili, kwa sababu huyo mwili ni hekalu ya Mungu. Lakini sio tu wakati wa kifo, ila katika maisha yetu sisi binafsi yapaswa tujipe heshima, tujue kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anaishi, anadumu, amejenga boma katika roho zetu. Tujue kwamba kama vile hatuwezi ichafua kanisa na kuweka vitu ambavyo havipaswi kwa kanisa ndani, ng'ombe, mbuzi. Kadhalika hatuwezi fanya biashara kama vile Kristo alivyowaambia wale aliopata katika hekalu. Vivyo hivyo yapaswa tulinde roho zetu, miili yetu, na tuipambe kama hekalu ya Mungu. Kwa hivyo vile tunavyoonyesha matendo ya miili yetu, vile tunavyopamba na kulinda miili yetu, hivyo ndivyo tunavyompa heshima Mungu ama kumtoa heshima. Miili yetu, wito wetu kama binadamu ni kuwa kama kioo cha kupambwa kwa urembo wa Mungu. Basi tukisikiza Injili ya Mtakatifu Mathayo, anatueleza katika Mathayo sura ya 6 kutoka mstari wa 19. Musijiwekee hazina duniani, nondo na kitu vaharibikavu, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikawa giza, si giza hilo? Na baadaye inaendelea kusema, kwa sababu naambieni, ni yupi mwenye ambaye akisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Wakristo wa Kenya na watu wa nia njema, tumejiwacha kutawaliwa na fashion, kutawaliwa na wale ambao wanaunda, wanafanya design ya mavazi. Na ndio miili yetu tumeikosea heshima. Sisi wenyewe tumejikosea heshima kwa mavazi tunayomavaa siku hizi. Ni lazima tujiulize hilo swali, kama mimi ninaheshimu mwili na kanisa ya Kristo. Vile tumevaa mavazi, nyinyi akina baba, mavazi mabaya, hata vijana wanarika tunavaa mavazi ambayo Kwa kanisa. Tunakuja na mavazi hivyo tu, na ni kanisani. Tunakuja na slippers, tunakuja na mashorts zisizo na maana, tunakuja na ma-t-shirt ambazo hazina maana. Tunavutia hata nguo zile tunakuja nazo sisi wazee, wanaume, badala ya kuvaa mavazi mema na kuonyesha urembo na heshima ya miili, tunavaa mavazi ni kama tunaenda mahala ambapo hakuna mtu ana heshima. Nanyi akina mama, na hapa naomba radhi kwa sababu nyinyi ndiye mmetekwa nyara sana. Mavazi ambayo sasa tunanunua ni mavazi ambayo yanaonyesha miili yetu, hata ingawa tumevikwa, lakini ni mavazi ambayo badala ya kusaidia wengineo kupatia heshima, kukupatia wewe mama, wewe msichana heshima, ni mavazi ambayo inatutoa heshima na inafanya watu waingiwe na fikira mbaya. Mavazi ambayo imeshika mwili, mavazi ambayo yaonekana kwamba sio mavazi ila ni kuonyesha na kujigamba na kujitandika machoni mwa wengine, ili macho ya watu yakaweza kuwaongoza kutenda dhambi. Akina mama, lazima tuanze kupatiana mashauri moja na mwingine. Akiwa fashoni siku hizi haitoi nguo ambazo zinapaswa, nguo ambazo si za haya, badala ya kuvikwa nguo ambazo zinatuvua nguo zenyewe, zinatuonyesha uchi wetu kwa nguo hiyo. Basi hiyo nguo haistahili kamwe kuwekwa na mama anayejipa heshima, haistahili kuwekwa na msichana anayejipa heshima. Jua ni kwamba nyinyi akina mama mmepewa jukumu ya kuleta heshima katika jumuiya. Nawe kijana, nguo ambayo imeraruka ama nguo inayokuonyesha mbaya, inayotoa yani macho na kuonyesha jinsi ulivyojitoa nguo, basi hiyo sio nguo ya kuvikwa. Lazima turudie katika nidhamu ya Ukristo, kusimama imara katika jinsi tunavyojivika. Na leo naomba tuombe Mungu ili kama Yesu alivyoingia kwa hekalu akawafukuza wale waliokuwa wakiuza uza vitu huko wasio na heshima, sisi nasi, mimi na wewe, tutoe katika roho zetu tamaa hiyo ya kwenda kujianika katika uchi wetu kwa watu. Tamaa hiyo itolewe na Kristo, itupiliwe mbali. Tuweke heshima kanisani, tukienda tuvae vyema, na hata kwa umma tunavyotembea tembea, tusijitafutie kujivunia kujianika kwa uchi uliofunikwa, uchi unaoonekana hata ingawa umevaa nguo. Naomba Mungu aturudishie heshima katika maisha yetu. Wewe mama, wewe baba, chukua fursa ya kuongea na watoto wako kutoka wadogo hadi wale wanarika. Waeleze kwa nini tunawaomba wajipe heshima, wavae mavazi ya heshima, na mwishowe utaona kwamba tukijiheshimu sisi, Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Hivyo usafi wa roho, usafi wa mwili na usafi wa fikira zitaweza kuwa ndani yetu na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.